Haleluya. Wazazi ni madhabahu yako ya kwanza. Usijifariji sana kwamba umeumbwa na Mungu, kwamba uhai umewekewa na nani. Uhai hii hazikuhusu sana. Wewe umeumbwa na baba na mama. Kwa hiyo wazazi unatakiwa uwastai, uwapende na utambue thamani yao. Sasa ukishamaliza kuwatambua thamani yao na kuwapenda nini, basi ndio unaweza ukaja ukaanza kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu. Kwa sababu baraka zozote lazima uheshimu chanzo. Amen. Kwa hiyo kama chanzo chako cha kutokea duniani ni kwa baba yako na mama yako. Kwa mfano, unaweza ukatoka hapa ukaenda ukafanya kazi kwa mtu. Kwa umepata mtaji. Amina. Ukishapata mtaji, naomba nieleweke vizuri hapo. Ukishapata mtaji, ukaenda kuanzisha mambo pale ambako ulipambana, hata kama ulikuwa unakulipa, ulikuwa unafanya kazi. Kama unahitaji kuendelea na kustawi zaidi, lazima pale ulipotokea upaheshimu. Kwa sababu pale ndicho chanzo cha kufanya uwe na mtaji ulionao. Kwa hiyo lazima ujifunze kuheshimu vyanzo. Kwa hiyo unapoongelea madhabahu, unaweza ukaitengeneza madhabahu yako ya kiroho. Popote sebuleni, Mungu ni popote. Mungu ni roho, sio mwili. Ndio Mungu ni roho, lakini Mungu ana mahali pake. Bwana asifiwe. Kwa nini wewe umekuja hapa kusali? Kwa nini umekuja hapa? Nyumbani hapa kuwepo? Hauna pa kuabudia nyumbani? Kwa nini umekuja hapa? Kwa sababu unajua kwamba pale Mungu anapatikana. Kwa hiyo lazima pia hata kwenu ukifanikiwa kujenga kanyumba, weka chumba kimoja, haleluya, ukitenge kwamba hiki sala zamu kuku wala nguruwe, sala zamu nani wala nani, hata awe nani, hata awe mtu muhimu sana kwangu, hata lala humu. Hii ni chumba nimeitenga, itakuwa madhabahu yangu siku zote za kuishi hapa duniani. Unakuwa unakwenda kule unafanya ibada zako. Hata mna mwingine mambo yakikuchanganya, nenda kule ambako umepatenga. Kaa tu tafakari kule. Kwa sababu ushapatengeneza kama sehemu yako ya ibada, kuna majibu utayapata. Kuna nguvu zitakuja zitakusaidia. Halo. Halo.